Hii leo ameandaa mkutano wa hadhara katika kaunti ya Bungoma huku akimpigia debe kinara wa chama cha ODM Raila Odinga kama kiongozi bora zaidi kuongoza taifa hili baada ya Rais Uhuru Kenyatta kustaafu. Wanji Sostin na taarifa hiyo.
Viongozi wanaoegemea mrengo wa Azimio la Umoja hii leo wamezuru kaunti ya Bungoma wakiandaa mkutano wa hadhara katika uwanja wa Posta mjini Bungoma ambapo walitangaza mwamko mpya Bungoma. Waziri wa Ulinzi Eugene Wamalwa akitumia fursa hiyo kutetea kauli ya Rais Uhuru Kenyatta kuwa ni wakati mwafaka wa jamii zingine kuongoza nchi na kudokeza kuwa huo sio ukabila.
Sasa vile tumesikia rais akisema kuna wale wamepiga vita ati mbona anabagua kwa mambo ya kabila. Hapana, tunasema huyu mzee Raila Odinga huenda akawa kifunguo kitakachofungua uongozi huo uende kwa jamii zingine za Kenya, including jamii ya Mulembe. Mko tayari?
Rais wetu wa nchi Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta, ule mimi nampenda na watu wangu wanampenda, ninajua ametupatia mwelekeo ulio sahihi.
Viongozi walioandamana nao wamedokeza kuwa kinara wa chama cha ODM Raila Odinga ndiyo kiongozi bora atakayefufua uchumi wa taifa hili.
You are safe in the hands of Raila Amolo Odinga kwa sababu yeye hapendi utapeli, kwa sababu yeye si mtu wa wash wash, kwa sababu yeye si mtu wa kuchukua kuku, mayai, avocado na kuuzauza.
Nani anaweza kutufufulia sukari? Hii sukari yetu iende mbele ni nani? Nani anaweza kutuibia sukari yetu?
Leader of the Azimio movement ambaye anataka Azimio la Umoja liunganishe taifa hili is none other than Raila Amolo Odinga.
Atatunza ukatuzi, devolution Kenya hii ni Raila Amolo Odinga. Tunakubaliana hapa Bungoma tutatembea na Raila Amolo Odinga.
Wamewasuta vinara wa ANC Musalia Mudavadi na Moses Wetangula wa Ford Kenya kwa kile wamesema ni kuchangia pakubwa kuporomoka kwa uchumi wa eneo la magharibi ya nchi.
Tuko na wanaume wawili ambao wamesimama kwa mlango ya nyumba ya Mulembe. Mmoja anasema Musalie, huyo anaitwa Musalia, na mwingine anasema wewe tangulia, huyo ni Wetangula. Na ndio kwa maana hatusongi mbele.
Mkutano huu ulitumiwa kumuidhinisha kiongozi wa chama cha DAP Wafula Wamunyinyi ambaye pia ni mbunge wa Kanduyi na kumupa kibali gavana wa Bungoma Wycliffe Wangamati kuwania ugavana kwa mara ya pili kupitia tiketi ya chama hicho cha DAP.
We went through hard times. Tukasukumana kwa zaidi ya mwaka moja na nusu. Sisi hatukuchoka kwa sababu mlikuwa nyuma yetu.
Bungoma tunataka tuanze upya, tuanze njia mpya ya uongozi such that watu wetu waweze kupata afueni.
Mambo ya Azimio Bungoma, mambo ya DAP Bungoma, siku ya leo imeanza.
Baadhi ya viongozi waliohudhuria hafla hiyo ni pamoja na gavana wa kaunti ya Kakamega Wycliffe Oparanya, Wilberforce Ottichilo wa Vihiga na Sospeter Ojaamong wa Busia. Wanji Sostin, TV47, Bungoma.